Mtoto akizaliwa amezaliwa na mtoto ni mtoto na ni baraka pia.
Ndio, na ni baraka.
So ni muhimu sana jamii jue wakitenga, ukikuwa na hiyo kitengo ati so tunatenga wale watoto ambao wako na upungufu kama huu ni challenge kubwa in terms of acceptance, kwa sababu wewe kama mzazi hujakuwa na ufahamu vizuri kujua nitamfanyia nini mtoto. Ni kama tu for example umezaa mtoto msichana, mahitaji ya mtoto msichana na mtoto wa kiume ni tofauti Wakati ambapo unajua mtoto wangu ni msichana, utaanza ku step by step vile anakuwa, unajua nafaa nifanye hivi.
Sana.
Kuna wale hata utaanza kuwapeleka saloon mapema sana, kwa sababu unajua nataka kuwa na nywele ndefu na kila kitu. Wa kiume utaanza kumpeleka kwa boarding school maybe hata kiume akiwa mtoto mchanga because unajua hii mahitaji ya mtoto na kulingana na hali yake. Ndipo sasa ule mwenye ako na ulemavu kama wa akili ni vizuri sana ajue, ujue wewe kama mzazi, hii ndio mahitaji ya mtoto wangu, kwa sababu ako treated special. Na nafurahia sana swala ambalo Deborah ame mention la kumpeleka public school. Iko na umuhimu wake. Umuhimu wake ni mtoto anapojua mimi siwezi fanya hii na wenzangu wa umri wangu wanaweza fanya hii na hii na hii na mimi siwezi fanya, atakuwa na nia, akiwa na ile cognitive ability, atakuwa na nia ya kutaka kujua ama kujifunza kufanya hivi. Na unapompeleka pia special school, kuna other advantages. One of the disadvantages that I can point out ni anaweza jua this is the social life ambayo tuna embrace kama watoto tuko hivi.
Ndio.
So ni vigumu sana kujua naweza fanya kitu kingine ambacho sijaona wenzangu kufanya, wenzangu wako na shida kama yangu. So ni muhimu sana, na nasema ukimtoa mtoto nje, labda umpeleke hata kanisani, acheze na watu wengine Sunday school, atapata kuelewa kwamba mimi niko hivi na si lazima, si ati niko special sana. No, no, no. Ni vizuri sana ajue niko hivi, lakini mwenzangu kama Deborah, mwenzangu kama nani anaweza nisaidia nifanye hivi. Akiona wenzake wakitembea wakipiga mpira, atakuwa na hamu ya pia ya kutupa mguu na pia hiyo ni therapy kivyake. So ni vizuri akiona wenzake wanaongea, wana shout, wana itana kwa sauti, atakuwa na hamu ya kuongea.
Atajaribu.
Akiwa na shida ya kuongea, utapata ana hamu, na hiyo hamu ndio muhimu, kwa sababu sisi kama therapist we initiate that desire. Unapata unampatia mpira iko hapo, unapata kuna balloon hapo, unamwambia kimbiza hiyo balloon. Akikimbiza unapata anapata nguvu ya kutembea, ama hata kama ataanguka ataamka, because the goal is ashike balloon akurudishie wewe. Tena unatupa pale pengine. Kama kuna ile sensory disorder, unampatia kuna several colors, tuna of maybe balls ama items, tunamwambia chukua hii, chukua hii, separate red from green.
Ndio.
Unapata akiwa anafanya hivyo cognitive ability inakuwa better, ina improve. So ni jukumu la mzazi sana. Ndio maana kwa sema wewe ku make sure that mtoto amejitokeza nje, ameenda kwa hospitali, ametibiwa. Na tiba ni therapy. Therapy inamaanisha hatuna tiba kamili ya hii ugonjwa, ni damage ambayo ni irreversible, na the better part of it ni it's not progressive kwa akili, but progressive yake ni kwa manifestation ya utapata haezi kunja, ama kama alikuwa anaweza kunja mkono inakuwa stiff, what we call contractures. So sisi wana afya kupunguza hiyo stiffness ama any other severe presentation, lazima tufanye therapy. Sasa ukishamtoa nje, unamwambia shika glass, fanya hiyo yote ambayo tunafanya tukiwa kwa therapy session ni kusaidia mtoto akuwe ajikubali na pia ajue anaweza fanya. Akiwa na hiyo hamu ni vizuri sana na ni muhimu sana kuendelea na therapy vile anakuwa.
Ndio. Caleb Ashaku Msima Tusi, umetaja cognitive abilities kwamba kule kutambua rangi mbalimbali na naelewa fika nikisomasoma mambo haya, hakuna mtu ako na akili sawa 100%, sio kumaanisha kwamba sisi wanaume ambao tuna tatizo la kuwa colorblind, basi pia nasi tuko katika jamii, sio?
Kabisa.
Ndio, kumaanisha kwamba ni vizuri kila mtu akubali mtu. Hata yule James ameshtuka mnasa picha yetu, na ni vizuri ukisema kwamba hivyo ni mambo ambayo tunaweza yaangalia, tuyaelewe, tuishi nao. Na umeweza kuzungumzia swala hili la elimu kwamba mtoto akiwa katika shule, Deborah, kongole kwa sababu si rahisi hata kuja katika studio zetu kuweza kusema kwamba tujadili masuala haya.
Watu wanaogopa, wanaona jamii kwamba ni maswala ambayo hayafai kusemwa, unaona? Yote yapo kwenye jamii. Asante sana kwa ujasiri wako.
Asante.
Na tuangazie swala lingine, najua muda unasonga kwa sana, ili tuweze kutamatisha na tuweze kumwelimisha Mkenya kuhusiana na swala hili. Deborah, we ni mzazi, unafanya shughuli zako za hapa na pale, gharama ya kushughulikia swala hili la cerebral palsy iko juu, labda ujumbe wako ni upi kwa serikali? Ndio umegusia, lakini sasa kwa msisitizo tufanye vipi?
Ujumbe wangu kwa serikali, wakumbuke kuna watoto ambao wanahitaji kuhudumiwa na wako expensive. Ni vizuri waweze kutuhakikishia kwamba tunapata zile service karibu na sisi. Service ya kwanza ni kupata therapists karibu kwenye tunakuwa. Kwa hivyo zile hospitali za chini ziweze kuwa na therapist ambaye anaweza ona watoto ambao wako katika hiyo area. Jambo la pili ni kuhakikisha kwamba kuna madawa ya epilepsy kwa hizo hospitali.
Ndio.
Ni vizuri tukizipata kwa sababu hizo zinatusaidia kwa wale watoto wetu wana.